Kuna kipindi mtu ukiwa maarufu, kuna baadhi ya watu wanasahau kwamba huenda labda wewe huna moyo na labda huumii kutokana na maneno ambayo huwa watu wanazungumza. Imekuwa tofauti kwa Yemi Alade, yeye ameamua kumwibukia shabiki ambaye amemsema vibaya na kumchana vibaya mno, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho huenda yeye hajafurahishwa nacho hata kidogo. Yemi Alade kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti, I mean, kupitia ukurasa wake wa Twitter aliposti picha ambayo amevaa nguo yake vizuri kabisa, lakini ana skin tight zao fulani vile za wavu, ikiwa inaonyesha kwenye upande wa thighs, yani mapaja kama imetoboka hivi. Sasa baada ya kuposti hivyo aliandika kwanza, "I'm amazing, extremely talented, kind and extraordinary. You would mistake me for an angel." Kwamba yeye kweli ni moja kati ya watu ambao kiukweli ana kipaji na ni mtu amazing vile vile, ni moja kati ya watu pia ambao ni wapole na ni mtu ambaye anajitambua sana. So unaweza ukamkosea sana ukimfananisha na malaika. Sasa baada ya hiyo picha kuna shabiki mmoja ambaye aliweka comment akaandika kwamba "I'm the only seeing this", yani alipiga picha, ali screenshot ile nguo ya Yemi Alade afa akaizungushia sehemu ambapo pametoboka na kuandika kwamba je, ni mimi peke yangu ambaye naona hiki? Kwa akihisi kwamba imechanika, afu Yemi Alade akavaa hivyo hivyo. Da, mwanadada akasema huyu sasa msinichezee bwana. Yeye mwenyewe akaamua kuijibu akasema, "This pic was posted 3 minutes ago and that was enough for you to zoom and tweet your ignorance. Imagine if you paid attention to the details of your life in this manner, you would be in a better place by now. It's open on both sides since that area is your businesses too." Akaweka hivyo. Hii ina maana kwamba kamchana huyu jamaa aliye, I mean, huyu mtu aliye comment hapa kwamba hii picha imechapishwa ni dakika 3 tu zilizopita. Hivyo basi na wewe ulikuwa na muda wa kutosha kabisa kuzoom na kutweet huu ujinga wako. Hebu fikiria ungekuwa unaweka huo umakini uliotumia katika kuizoom hii picha hapa, na ungeweka huo umakini katika kila hatua unazozipiga katika maisha yako kwa msisitizo na msimamo huo huo, nadhani ungekuwa katika nafasi nzuri sana ya kimaisha kwa sasa. Hiyo imefunguliwa pande zote mbili ya mapaja, na kwa kuwa hapo ndipo ambapo pana biashara yako pia. So hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Yemi Alade hajapendezwa na comment ya huyu shabiki ambaye ameenda kucomment huo ujinga kupitia post yake ama kupitia picha yake kwamba kuna vitu vingi vya kuzingatia, lakini watu wanazingatia vitu vidogo vidogo sana, alafu ambavyo vipo kwenye maisha ya watu, na bahati mbaya yanachomaanisha kwamba hiyo ilikuwa open katika pande zote za mapaja, ila yeye kaangalia upande mmoja na akazungushia na kuizoom kwamba je, huo umakini aliyoutumia kuikagua picha ya Yemi Alade, je, angetumia na kuweka katika maisha yake angekuwa wapi? Majibu sina, hebu weka comment hapo kama sehemu ya majibu. Usisahau kusubscribe na kutana notification. Hatua TV with you everywhere.